Karibu sana kwenye Sports Update. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Kazi yangu ni moja, kukusogezea habari zilizoweza kujiri siku hii ya leo, ikiwa ni Januari 10 ya mwaka 2024. Kocha mkuu wa kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba Abdelhak Benchikha amewasilisha jina la kiungo wa zamani wa Paide Led Skund nchini Estonia Babou Cham, raia wa Gambia, kwa ajili ya kuwa mbadala wa kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo ya Simba Chota Clatous Chama. Benchikha tayari amewasilisha orodha ya wachezaji anaowahitaji kwa ajili ya kuongezwa katika dirisha dogo. Kati ya hao yupo kiungo mkabaji Babacar Sarr aliyetambulishwa mwishoni mwa juma lililopita. Kocha huyo anaendelea kukiboresha kikosi chake kwa kuongeza maagizo mapya katika dirisha dogo. Kati ya hao amebakisha mshambuliaji pekee baada ya kumpata kiungo mkabaji na huyo mshambuliaji ambaye amependekeza asajiliwe. Kwa mujibu wa taarifa kutoka ndani ya klabu hiyo ya Msimbazi, licha ya ugumu wanaopata Simba wa kuipata saini ya kiungo huyo mwenye uwezo wa kutokea kulia na kwenda kushoto, lakini uongozi wa klabu hiyo umeahidi kupambana kuipata saini ya nyota huyo. Mtoa taarifa huyo amesema dili hilo lipo katika hatua ya mwisho kukamilika kutokana na mazungumzo yanayoendelea kati ya management ya mchezaji huyo na uongozi wa klabu ya Simba. Ameongeza kuwa kiungo huyo anakuja kuchukua nafasi ya kiungo mshambuliaji wa klabu ya Simba Chota Clatous Chama ambaye inaelezwa kocha Abdelhak Benchikha amemuondoa katika mipango yake ya msimu huu kwa kile kilichotajwa utovu wa nidhamu. Asilimia kubwa ya wachezaji ambao wametambulishwa baada ya usajili wao kukamilika katika dirisha dogo la usajili wote ni mapendekezo ya kocha Abdelhak Benchikha ambaye aliwasilisha majina hayo. Kati ya hayo yupo kiungo mshambuliaji mwenye uwezo kutoka kulia na kwenda kushoto, raia wa Gambia, anaitwa Babou Cham. Jina lake limependekezwa na kocha ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Chama. Chama ni kati ya wachezaji ambao kocha ameondoa katika mipango yake, hivyo kama taratibu zikikamilika basi tutamsajili katika dirisha dogo la usajili, amesema mtu wa taarifa huyo. Akizungumzia hilo, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali amesema usajili uliokamilika ndio tunauweka wazi kwa sasa. Jina la huyo kiungo mpya bado halijafika mezani kwangu, lakini kikubwa ifahamike kuwa swala la usajili lote lipo chini ya kocha ambaye viongozi hatutamuingilia. Rekodi zinaonyesha kwamba nyota huyo kwa sasa ni mchezaji huru baada ya mkataba wake na Paide kumalizika, huku akiwa amewahi kuchezea Nome United ya Estonia, Ararat Yerevan Armenia na Novakak Armenia na Sevan Armenia na Real de Banjul kwa Gambia. Hii ni Sports Update, ni kuwa na kusogezea taarifa ambazo zilizoweza kujiri katika klabu hiyo ya Simba, huku taarifa ikielezwa kuhusiana na mchezaji mpya Babou Cham ambaye kwa hivi sasa inavyotaarifiwa kuwa Simba wameshamalizana na mchezaji huyo siku za hivi karibuni, basi kila kitu kitaenda sawa. Je, unadhani Babou Cham ni mchezaji sahihi kwenye klabu hiyo ya Simba? Na unadhani ni sehemu sahihi ama ni wakati sahihi wa kuondoka kwa kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo ya Simba Chota Clatous Chama? Unadhani ubora aliyokuwa nao Chama kwa hivi sasa umeshaweza kumalizika? Na je, kocha Abdelhak Benchikha yupo sahihi kwa hiki ambacho anachokifanya? Macho na masikio yetu tusubiri pale ambapo kutakapokuja kumetokea jambo, basi sisi hatutasita kukufahamisha. Hii ni Sports Update, mimi naitwa Mpekuzi.com. Kazi yangu ni moja, kukusogezea habari popote pale ulipo. Hii leo kikosi cha Simba akizungumzia hilo, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali amesema usajili uliokamilika ndio tunauweka wazi.
Kwa sasa jina la huyo kiungo mpya bado halijafika mezani kwangu, lakini kikubwa ifahamike kuwa swala la usajili lote lipo chini ya kocha ambaye viongozi hatutamuingilia. Rekodi zinaonyesha kwamba nyota huyo kwa sasa ni mchezaji huru baada ya mkataba wake na Paid kumalizika, huku akiwa amewahi kuchezea Nome United ya Estonia, Ararat Yerevan Armenia na Novakak Armenia na Sevan Armenia na Real de Banjul kwa Gambia. Hii ni Sports Update, ni kuwa na kusogezea taarifa ambazo zilizoweza kujiri katika klabu hiyo ya Simba, huku taarifa ikielezwa kuhusiana na mchezaji mpya Babou Cham ambaye kwa hivi sasa inavyotaarifiwa kuwa Simba wameshamalizana na mchezaji huyo siku za hivi karibuni, basi kila kitu kitaenda sawa. Je, unadhani Babou Cham ni mchezaji sahihi kwenye klabu hiyo ya Simba? Na unadhani ni sehemu sahihi ama ni wakati sahihi wa kuondoka kwa kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo ya Simba Chota Clatous Chama? Unadhani ubora aliyokuwa nao Chama kwa hivi sasa umeshaweza kumalizika? Na je, kocha Abdelhak Benchikha yupo sahihi kwa hiki ambacho anachokifanya? Macho na masikio yetu tusubiri pale ambapo kutakapokuja kumetokea jambo, basi sisi hatutasita kukufahamisha. Hii ni Sports Update, mimi naitwa Mpekuzi.com. Kazi yangu ni moja, kukusogezea habari popote pale ulipo. Hii leo kikosi cha Simba, Simba Sports Club kitaingia dimbani kwenda kucheza mchezo wa nusu fainali kati ya Singida Fountain Gate, michuano ya Kombe la Mapinduzi. Timu hizi zinaenda kukutana mara mbili mfululizo katika michuano hii ya Kombe la Mapinduzi. Mchezo wa awali hatua ya makundi, Simba waliweza kukutana na Singida Fountain Gate na huku Simba ikiweza kupata ushindi wa magoli mawili, goli la Luis Jose Miquissone pamoja na goli la Willy Essomba Onana. Huu ni mchezo utakuwa ni mchezo wa kitofauti, kwani timu zote mbili zinaonyesha nia ya dhati kwenda kufanya vizuri ama kwenda kushiriki michuano hiyo ya Kombe la Mapinduzi, licha tu ya kushiriki, bali hata kombe wanalihitaji. Huku Singida Fountain Gate wakiendelea kutamba na huku wakisema kwamba tunarudisha kisasi kile ambacho mlichoweza kutufanyia kwenye mchezo wa awali, mchezo wa Kombe la Mapinduzi hatua ya makundi. Huku Simba wao nao pia wakijinasibu kwa maana kwamba wanahitaji kombe hili. Huku afisa habari na mawasiliano klabu ya Simba Ahmed Ali amesema kwamba safari hii tumekuja kitofauti, safari hii tunaingiza nondo zote, hatuhitaji masihara, tunataka heshima. Hii ndiyo Simba tunayoitaka sisi. Hatuwezi kudharau kombe hili, kwani tunataka tuweke utofauti wa kombe hili la Mapinduzi. Baadhi ya timu ni kama vile wanalidharau kombe hili, ni kama wanaliona bonanza, bali klabu ya Simba tupo tayari kwenda kuvaana na Singida Fountain Gate. Singida ndani ya msimu moja tumeshaweza kukutana nao mara mbili au mara tatu, mara nne mfululizo. Mara ya kwanza tulikutana kwenye mchezo ngao ya jamii kule mkoani Tanga, tuliweza kuwatoa kwa mikwaju ya penalti, lakini licha hivyo tuliweza kukutana nao katika ligi kuu Tanzania bara. Simba tuliweza kupata ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Singida Fountain Gate. Mchezo wa tatu tuliweza kukutana hapa hapa visiwani Zanzibar, huku tukipata ushindi wa magoli 2-0. Huu ni mchezo wa nne ndani ya msimu mmoja. Nani ataenda kupata ushindi? Lakini kwa ubora wa kikosi chetu cha klabu ya Simba tuna hakika tutaweza kupata ushindi. Mara zote tatu tumekutana nazo ndani ya msimu huu, na zote mara hizo zote tatu tumeweza kupata matokeo ya ushindi, na hii ni mara nne ndani ya msimu mmoja, na hakika tutapata ushindi wa 100%.